Katika Zaburi la 23 Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Lakini ukisoma katika mstari ule wa 4 anasema naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Waandaa meza mbele ya adui zangu, machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Daudi anazungumza juu ya ushindi wa Mungu katika mapito, katika mateso, kwamba anaonyesha kwamba pamoja na kwamba Mungu amemzingira, lakini atapita katika mateso, kwamba mateso yapo. Anasema naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, kwamba katika hali ya kufa, unapita katika hali unaona sasa kwamba katika mazingira haya unaona kabisa kifo kiko dhahiri. Yeah. Unaona kabisa huna matumaini tena ya kushinda, lakini anasema waandaa meza mbele ya adui zangu, kwamba unaandaa sherehe katika uwanja wa vita. Wakati watu wanasema sasa huyo ndo mwisho wake umefika, Mungu anakuandalia sherehe. Mungu anakutendea muujiza katika hali ambayo imekatisha tamaa kila mtu. Kwa hiyo maana yake nini? Tunajifunza katika Zaburi hii ya 23 kwamba magumu yapo, kwamba mateso yapo, kwamba tutapita katika dhiki nyingi, lakini tutashinda. Hilo ndo neno kubwa ambalo Daudi anazungumza katika Zaburi hii ya 23. Ni zaburi inayoonyesha tumaini la mtu wa Mungu, tumaini la mtu anayemtumainia Mungu, kwamba pamoja na kupita katika dhiki nyingi, ushindi upo, kwamba Mungu atatuvusha, kwamba hata katika maji mengi ambapo tunaona sasa tunazama, kama Petro alivyosema Bwana nazama, lakini bado Yesu ataweza kutuokoa, kwamba Mungu bado yupo anatuona. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kumwangalia Mungu, kumtazama nyoka wa shaba, kumwangalia Kristo katika mapito yetu. Maana yake kama Yesu alivyosema kwamba nimekuja kumfitinisha baba na mtoto. Anasema kwamba sikuja kuleta amani duniani. Kwamba Yesu hakuja kuleta amani duniani bali vita. Yesu amekuja kuleta mafarakano. Maana yake ni kwamba si mafarakano watu kugombana gombana makanisani, sio maana ya Yesu. Maana yake ni kwamba kuna vita ambayo ipo katika ulimwengu wa roho, vita ya kiroho, lakini pia kwamba magumu tutapita katika yale magumu, tutakaposhinda tutakuwa na neno la ushuhuda. Tutakapopita katika yale mapito magumu, watu watamtukuza Mungu, watasema kweli yule mtu ni mtu wa Mungu, yule Mungu wake kweli amemwokoa, yule Mungu wake kweli amemtendea haya. Kwa hiyo yako magumu ambayo unapitia ni kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Unachopaswa ni kusimama katika imani na kuhakikisha kwamba humwaibishi Yesu, kuhakikisha kwamba unamwakilisha Yesu vizuri hata katika hayo mapito. Yasikufanye ukakata tamaa ukasema basi mbona Mungu hajasikia muda mrefu. Hapana, endelea kusonga mbele, endelea kusimama na Mungu aweze kupata utukufu katika hayo mapito yako. Mungu aweze kupata utukufu katika hilo jaribu ambalo unapitia. Mungu anataka kujitukuza, na kwamba watu waje wamtukuze Mungu wako huyo unayemwamini, watu waje wamwamini huyo Yesu unayemwamini, na wao uwe na ushuhuda kwao kwamba mliniona hali yangu, lakini Yesu wangu alinivusha, Yesu wangu aliniponya, Yesu wangu alinishindia. Kwamba pamoja na dhiki, pamoja na kwamba nilikuwa sina kitu, pamoja na kwamba nilikuwa siwezi, lakini Mungu aliniokoa, Mungu alinitetea. Kwa hiyo Mungu anataka kujitukuza kupitia shida yako. Mungu anataka kujitukuza kupitia matatizo yako. Kwa hiyo endelea kusimama imara, endelea kusonga mbele, endelea kumwadhimisha Mungu, usimwache Mungu, usikate tamaa, endelea kusonga mbele. Majaribu yapo na yapo ili tuweze kushinda, kama Yesu alivyosema kwamba amekuja, hakuja kuleta amani. Kwa hiyo maana yake ulimwenguni tunayo dhiki, lakini anasema mimi nimeshinda na ninyi mtashinda. Kwa hiyo Yesu ndiye mshindaji. Tunamtazama Yesu aliyeshinda, na sisi tunaamini tutashinda. Haijalishi tunapitia katika hali gani, ushindi upo.
Na kwa jina la Yesu tunashinda tena zaidi ya kushinda. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Thank you, Jesus.